Ila kuna kamchezo kamechezeka ili Harmonize asishiriki, ili jamaa ashinde. Na atashinda vipi? Amecheza mchezo kwamba yeye apangwe na Alikiba ili yeye akimshinda Alikiba aonekane yeye ndio king wa Bongo Flava. Ndicho anachovizia sasa hivi, si kingine. Hicho ndicho anachovizia, hakuna kingine tena. Anavizia na hiyo atashinda kwa sababu ndio tuzo ambayo ana force kuchukua, hakuna kingine tena. Alafu baada ya hapo na ule binti ule wa upande ule tena atashinda na yeye kwa Atashinda kwa sababu ndicho walichokipanga wao, hawana kingine kipya mzee baba.
Zuchu. Kwa nini utashinda? Kwa nini wanamiliki zile tuzo?
Ah, mjomba, dunia ina mambo mengi mjomba, hii dunia ina mambo mengi, dunia ina mambo mengi mjomba, hii dunia ina mambo mengi. Ingekuwa iko sawa, dunia iko sawa kwa zile tuzo, huwezi kuacha kumweka Harmonize Konde Boy Jeshi hata mara moja. Ndio msanii anayefanya vizuri sasa hivi, ndio mwanamuziki anayefanya vizuri East Africa, ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi ngoma zake zote zimefanya vizuri zote, na ndio mwanamuziki mwenye album bora. Asiwepo kwa nini? Asiwepo vipi? Amepata zaidi ya bilioni 11. Ni siku ambayo anasahau kwamba mbele kulikuwa na kamera yake moja ya ofisi yake yeye mwenyewe. Laizer ni ndugu yetu anatokea Arusha, alipata jiwe kubwa la Tanzanite lenye thamani ya bilioni 8 au bilioni 7 na hisi au 7.5, ni kitu kama hicho. Alitangazwa na serikali, alitangazwa na rais, kila mtu alishuhudia, kila mtu alimjua Laizer, wanahabari wote walimfuata. Arusha ni mbali, sembuse wewe uko hapa. Hiyo ni B8 tu. Wewe umepata bilioni 12, serikali haijui. Umepata bilioni 12, unaizungumzia kama tumepata hela ni milioni 2. Top 3 ya wasanii wenye pesa Tanzania hayupo. Hapa hayupo. Ameniandika sijui, mwambieni huyo sijui ile. Ashuki wala pandi, yuko pale pale. Mimi sijawahi kuwa juu, niko kati kati.
Naambia safari nyingi sana hapa katikati.
Ah, sio ndugu zetu wameenda Marekani crew nzima. Crew nzima Marekani. Iwa, ndugu yenu kaenda peke yake. Airport iko peke yake, anaagwa eti bye. Mtu mzima unaagwa peke yako unaenda Marekani. Unajua watu washindwa kuelewa. Kuna muda na wakati. Wakati wako ukiisha umeisha. Unatakiwa kubali wakati umeisha. Basi.
Harmonize kwa Marekani, show yake ya kwanza kabisa kufungua alipofika Marekani watu walikuwa hamna kabisa, clips zikatembea, watu wakaongea sana.
Wengi sana, wengi sana. Ule ukumbi una juu na chini na katikati ni dancing floor, sehemu ambayo mtu anaitaka kusogea kwenda kucheza. Si lazima mtu aende pale kucheza, sio lazima. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa, kuna juu, kuna chini, kuna sehemu ya kuchezea. Wale wameshuti pale sehemu ya kuchezea. Konde Boy dakika 5. Umeona? Asa ile ni tatizo. Watu wanashindwa kuelewa kwamba ule ukumbi ulijaa. Ila sasa kulingana na wivu Rozi na wauma, kwa nini Konde Boy kaja? Sababu Konde kaenda peke yake. Kwa nini kajaza? Kwa nini Konde ana watu? Kwa nini Konde anakubalika? Ndio msanii wa kwanza kupewa kibali cha kuperform Marekani, msanii wa kwanza kutoka East Africa kupewa kibali cha kuperform baada ya kutoka kwenye lockdown. Yes.
Harmonize tunaona sasa hivi anaenda Marekani kwa ajili ya tour yake. Unazungumzaje naye?
Na tour gani?
Ana show zake Marekani.
Show zipi?
Na leo siku ana show.
Baada ya kuona tu Harmonize yuko kule na yeye sasa ndaka komaa ili aende. Usikomae kwenda sehemu kama wewe huna mwaliko mzee baba. Usiforce.